Pimbi in.
Wana akili nyingi sana, lakini elimu yako nina mashaka nayo kutokana na uwezo wa akili yako ni duni. Umesoma huko ulikotoka. Sasa siku zote mtu msomi huwa tunaamini ana akili za hali ya juu, ana uwezo wa kupambanua mambo, lakini kwako imeonekana ni tofauti. Unaonekana ni mpumbavu tu. Ungekuwa ni mwenye akili na ungekuwa msomi, ungeitumia elimu yako kufika mahala ulipofika, ukajitambulisha, wenyeji wakapata kujua. Sijui unaweza kujitetea.
Sikiliza mzee, nikwambie. Usiongee maneno ya kunitisha wala usiongee kwa vitisho. Sawa mzee wangu? Mimi sina kamba mguuni. Mimi ni mwenyeji wa hiki kijiji. Na napoingia katika kijiji changu haipaswi mimi nipige hodi. Napiga hodi nini na kati chumba nakijua na sebule nalijua? Nampigia hodi nani mzee? Hebu acha maneno ya kashfa bwana. Sikia na mimi nikwambie mzee wangu, kijiji hapa mimi katika hiki kijiji sikuja kwa ajili ya kufuatilia taarifa zako. Nataka niutumie usomi wangu vizuri. Elimu niliyoipata huko nitumie vizuri katika kusambaza kwa wanakijiji wenzangu.
Kijana, unaonekana hujafanya tafiti ya kutosha mahala ulipofikia, ukapata kujua mtu.